Nimesikia maneno ya Kasongo anasema ati timu Linda Mwananchi na iko na sponyo. Kuna sponsor anawasponsor huko, anawapea pesa waende kwa rally. So wewe sponyo Uhuru Kenyatta, we mwenyewe uko na pesa mingi ya kufund watu wa timu Linda Mwananchi kwa sababu ulikuwa mwizi. Uko na pesa mingi juu wewe ni mwizi. Hakuna mwenye ajui wewe ni mwizi. Kasongo pia ni mwizi. Tofauti ya Uhuru Kenyatta na Kasongo ni moja. Kasongo ni ule mwizi mwenye anaiba bila ujanja, lakini Uhuru Kenyatta ni mwizi mjanja. Ni kama mwizi fala na mwizi mjanjezi. So Uhuru Kenyatta ile pesa ya huduma namba alikula, sasa ako na pesa mingi anafund timu Linda Mwananchi. Pesa ya corona alikula, sasa ako na pesa mingi anafund timu Linda Mwananchi. Pesa ya NHIF alinyang'anya wa Kenya. Sasa ako na pesa mingi anafund timu Linda Mwananchi. Sasa unaona, mimi ndo kwa maana napinganga huu jamaa. Huu jamaa ni mwizi na huu mwenzake. Hatuwezi support wezi hii Kenya. Hiyo ndo kwa maana corruption imejaa hii Kenya na kupata uongozi mzuri inakuwa ngumu. Kwa sababu kila rais akiingia anataka ibe. Uhuru Kenyatta aliiba akaenda. Aliiba miaka 10. Kasongo pia anaingia miaka 4 ashaiba. Kenya sasa imeisha kabisa. Sasa sini hapa tu juzi alipewa pesa ya corona na Donald Trump ati kutengenezwe quarantine. Kuna quarantine Kenya kweli? Hakuna. Hiyo pesa amenyakua akiweka kwa mfuko. Pesa ya SHA Kasongo pia ameiba.
Ona hii hapa.
Nashangaa, sijui siku hizi Kenya tuko na viongozi ama tuko na makondoo. Ni kama tunachagua tu wezi tu. Hao watu hawatusaidii. Tufukuze hao viongozi wa 50 years and above. Hata kama wanataka upresident, tuchague vijana. Kasongo alikuwa mwizi, Uhuru Kenyatta pia ni mwizi. Kasongo ni mwizi mwenye si mjanja. Yeye anaiba. Ndio kwa maana sasa hadi kumekuwa na mabunge Kenya. Kwa sababu hii nchi iendelee vizuri. Kasongo anapora more than enough. Inafaa ukiiba pia unakuwa na limit bwana. Wewe unaiba mpaka watu wa kwenyu wanajua we ni mwizi. Na mwizi mjanja ibangi kwao. Kasongo anaiba mpaka kwao. Ndio kwa maana wakale wanalia bei ya mahindi imepanda na bei ya unga imepanda. Kwa sababu anaibia mpaka wakale wenzake. So Kasongo na Uhuru Kenyatta, shame on you. Nyinyi ni wezi wawili. Na 2027 tukichagua mwenye atapeleka hii Kenya Singapore, amalizane na hiyo maneno ya wizi, munaenda jela. Ni venye tu Kasongo pia hana timu Linda Mwananchi yake, angekuwa nayo ye pia zile pesa amekuwa akipora, angekuwa na sponsor au vijana. So I wonder hii ni government gani tuko nayo? Alafu hiyo maneno ya Homa Bay, hiyo rally, hiyo maneno ya goons, hiyo ni kazi ya Gachagua kama kawaida. Anatafuta sympathy, anagonganisha viongozi wa upinzani na yeye pia ako upinzani, ili watu wakatae viongozi wote wa upinzani, watu wakuwa naimba tu jina yake. Gachagua, hatukupendi, hatukupendi, hatukutambui na very soon utakimbia. Serikali imekupea warning na wanasiasa wanakuogopa. Mimi naye sikuogopi, na wale Wakenya wako na akili kama mimi. Unajua serikali inaogopa Gachagua kwa sababu Gachagua ni Mungiki. Hao na Moi, hao ndo walikuwa naua watu hii Kenya. Kitambo ulikuwa ukitaja tu jina Moi hivi negative, in the next 3 hours hauna kichwa.
Kabisa.
Na sahii sasa Moi alikufa akaacha mtu wake wa mkono ambaye ni Gachagua. Na Kasongo, kumbe weakness ya Kasongo ni Mungiki. Kasongo anaogopa Mungiki kuliko goons kwa sababu Gachagua ni Mungiki. That's why hata apige siasa mbaya aje, siasa ya ukabila, siasa ya chuki, ya kuleta vita hapa Kenya, hizi shikwa. Hao watu wote ni the same. So hiyo maneno ya ugunizi kutumiwa vijana, hiyo msishuku mtu mwingine, hiyo ni kazi ya Gachagua ili akimbie kwa media aseme wale majamaa wanatakiwa sijui na Kasongo, kumbe chini ya meza wanacheza game pamoja. Mchana Gachagua ako one term, usiku ako two term, na Kasongo akikunywa chai kwa State House. Kwa hivyo Wakenya mjue Gachagua na Kasongo ni the same. Timu Linda Mwananchi, it is high time mfukuze huu Gachagua mwenzenu, anawaharibia na mnaendelea mkipungukiwa na kura. Ndio kunapasa Kasongo anapasa kwenda one term.
Lakini huyu Gachagua anaharibu kura za viongozi wa upinzani. Msipofukuza huo jamaa, wengi wenyu wenye mko na nia mzuri na wa Kenya mutakosa kura kwa sababu ya huyu mkabila. Na Gachagua, ukiendelea na hii siasa yako ukabila, punishment yenye utapewa, wacha tu nisiseme leo.